Ni 11 Disemba mwaka 2025, ni katika mazingira ya Rusumo, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV? Hakika ni siku nyingine, siku ambayo imetukuka, siku ambayo imejaa neema. Upo na mimi King Sharif, ukipenda niite Terence. Ni katika kipindi chako pendwa kile kile cha Rumix kinachodiri na maisha ya vijana wa mtaani. Na leo mada yetu pendwa ni je, elimu ya kitaa ni bora kuliko elimu ya darasani? Moja kwa moja tutaenda kujadiliana, tusikize maoni mbalimbali kutoka kwa wadau, tutaweza kupata chochote kitu na tutajifunza kabisa pakubwa. Na kama unavyoona tumemtembelea dada yetu hapa, tunataka tuzungumze naye moja mbili tatu, atuambie elimu ipi ambayo anaona kwake yeye ni bora kuliko elimu nyingine. Dada, habari?
Salamu.
Unaendeleaje?
Mzima.
Habari za majukumu?
Ni nzuri, tunamshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Rosemary Joseph, mwenyeji wa huu mtaa wa Rusumo, maeneo ya Nyakanga. Kiujumla, kutokana na mada iliyoko mbele yetu, maisha ya kitaa na maisha ya shule, upande wangu tuseme bora maisha ya shule, kwa sababu ukiishi mfano mtaani nitakiwa wewe hata na elimu tuseme ya shule, sababu kazi nyingi zinasapotiwa na kuwa na elimu.
Kumekuwa na wasomi wengi ambao wamemaliza vyuo, wamehitimu kabisa na tunaona ni wengi sana, lakini bahati mbaya wakakosa ajira. Kwa hiyo unahisi kwamba wanaishi kwa nguvu za ile ile elimu au unapambana mtaani ili kuweza kuishi?
Kupambana mtaani kunategemea hata na elimu alionayo. Anaweza kutumia elimu alionayo hata kujiendesha kimaisha anavyokuwa mtaani.
Kwamba elimu ya mtaani ndio kwamba unaisusa kabisa kwamba si nzuri, kwa sababu kuna wengine ni matajiri na hawajapitia shule. Unahisi wao wanatumia elimu gani?
Kiujumla, labda wanatumia ubunifu binafsi.
Kwa hiyo tuashumu kwamba elimu ya mtaani ndio nzuri kuliko elimu ya shuleni.
Upande mwingine unaweza kusema bora zaidi, lakini vyote vina bebana, vyote kiujumla natakiwa viwe mstari wa mbele.
Wewe katika elimu ya kitaa na elimu ya shule, ipi ambayo unaona ni bora kwa mwanae? Ni ipi ambayo utamforce aendelee kupambania? Unategemea kwamba mwanako atakuja kuwa na maisha mazuri au kutoboa kupitia elimu ya shule?
Anaweza
Katika nyanja zipi hususan?
hususan hata mfano kazi mbalimbali zinategemea kuwa na elimu. Kiujumla kazi nyingi yani inatakiwa uwe hata na elimu ya kitu fulani ili kupata kazi, mfano hata za mitaani, hata za kiserikali nyingine zinategemea uwepo wa elimu.
Kwa sasa mfumo wa elimu ya serikali unaona kwamba unaanza primary, unaingia sekondari, lakini ukitoka sekondari moja kwa moja unapelekwa kwenda kujifunza elimu ya kupita VETA, manake ufundishwe kufanya kwa vitendo, lakini si tofauti na zile nadharia ambazo tunapewa darasani. Tusiache kwenda kuchukua ile nadharia ya darasani tukaende moja kwa moja VETA bila kupita darasani au sehemu nyingine. Unahisi hatuwezi?
Mnaweza,
Sasa tunashindwa wapi na kwa nini sasa tusiamini sana VETA kuliko elimu ya darasani?
sababu VETA kule si wanafanya kabisa kwa vitendo.
Moja kwa moja tunaona kwamba kumbe elimu ya kitaa, elimu ya kwa vitendo, elimu ya kitaa ndio nzuri kuliko elimu ya darasani, kwa sababu kama tunaweza mtu akaingia garage akajifunza namna kufanya kutengeneza magari, kutengeneza pikipiki, kutengeneza vyombo vya moto bila kupita darasani, tunaona kwamba moja kwa moja elimu ya mtaa bado ina nafasi kubwa. Ushauri wako kwa vijana ambao wanasusa kwenda shule wakitegemea maisha ya mtaani?
Upande wa vijana ambao wanasusa kusoma kisa wanategemea maisha ya mtaani, ushauri ni kwamba kwanza wangepambana na maisha ya shule, hata wakiwa mtaani wajue lipi la kufanya. Kule kuna majifunzo mbalimbali.
Serikali ni mimi, serikali ni wewe, serikali ni yoyote yule ambaye ni bado ni hai. Unashauri nini serikali ili kuendeleza kuboresha mifumo ya elimu, hususan watu waone kwamba kweli elimu ya shule ina manufaa makubwa kuliko elimu ya mtaani?
Serikali labda wapambane kwa wale ambao wanasusa kuendelea na shule, kuwepo na ufuatilizi sana sana, ili mfano watoto wa rika ndogo wasizagae mitaani.
Mtazamaji wetu wa Dar es Salaam Tanzanite TV, bado tunaendelea kukusanya maoni kwa wadau mbalimbali, na mada yetu husika ya leo ni je, kati ya elimu ya kitaa na elimu ya shule ipi mnahisi ni bora? Kwa hiyo tuendelee kuyakusanya maoni kwa wadau mbalimbali mpaka tutakuja kupata jibu sahihi ambalo tutaondoka nalo leo. Sasa vipi?
Salama kabisa.
Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Unaitwa nani? Mkazi wa wapi na unajishughulisha na nini?
Naitwa Nicholas Gilbert, ni mkazi wa hapa hapa Rusumo, nafanya kazi ya kuuza kuku.
Blaza, mada yetu ya leo ni elimu ya kitaa na elimu ya shule, ipi bora? Wewe unaenda na elimu gani?
Kwa sasa hivi elimu ninayotumia ni elimu ya kitaa kwa sababu ni kutafuta namna au ujuzi wa kuendesha mambo yangu nikiwa niko mtaani na wananchi wenzangu.
Ulipita shule?
Shule nilipitia, ila ni elimu ndogo tu ya kawaida.
Kwa ukiangalia katika harakati zako za kupambana, hakuna sehemu yoyote ambayo unaona elimu ya shule inakusaidia?
Elimu ya shule inanisaidia kwa wakati fulani au katika sehemu fulani, lakini mara nyingi hata elimu ya kitaa huwa inanisaidia pale ambapo natakiwa niwe na majibu ya kujibu wenzangu, ikiwa ni pamoja na kuishi katika taasisi mbalimbali, taasisi za kikanisa, ikiwa ni pamoja na vikundi vya kijamii.
Asilimia kubwa unahisi ni elimu gani ambayo wewe unaishi kuitegemea? Ukiangalia mitazamo yako, harakati zako, maisha unayoishi, unahisi ni elimu ipi ambayo unaitegemea kwa asilimia kubwa?
Asilimia kubwa ninachokitumia zaidi ni elimu ya kitaa, kwa sababu nilichokwisha kufundishwa sasa hivi kupitia vikundi vya kijamii kwamba naweza nikawa na utajiri kwa sababu nikipata namna ujuzi wa kuongoza kile nitakachokipata kwa njia ya hekima, busara, ikiwa ni pamoja na maadili ya wazee, naweza nikafaulu hata kama sina elimu kubwa sana kupindukia. Maana vingine tunajifunza kama hususan simu hatukufundishwa shuleni, lakini tunajua kuzitumia. Lakini pia hata udereva pikipiki hatukufundishwa na mtu yoyote, lakini pikipiki tunaendesha tena kwa ustadi, hatupati shida yoyote. Elimu nyingine tuendelea kuipata kitaa, tukifundishwa na wenzetu namna ya kutembea kwa hekima barabarani, usimgonge mwenzako, kufata mkono saiti ya kwako na vitu vingine vingine ambavyo tunavipata kijijini. Lakini hii elimu ya kitaa huwa inaendana na practical au tuseme vitendo, na elimu ya shuleni huwa tunaenda kwa njia ya theory au kimaandishi. Sasa unapokuwa umejifunza kwa njia ya practical unapata ujuzi zaidi kuliko elimu ya theory au ya maandishi.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe tu moja kwa moja tuende na jibu ya kwamba vijana wanaosoma tuwatoe kabisa mashuleni waje mtaani wajifunze maisha ya mtaani.
Ninachoweza kusema, siwezi kusema hivyo maana elimu ya awali ambayo nilipata ni kutoka shuleni. Naweza kusema kwamba unapokuwa umetoka shuleni, umetoka chuo kikuu, umetoka hata shule tu ya kawaida au level yoyote tu, unatakiwa unapokuwa umefika kwa wenzako au tuseme wananzenga kwa lugha nyingine au wanajamii, ujifunze hata elimu ya vitendo, tuseme practical. Ni kwamba unakutana na dhoruba mbalimbali, hizo dhoruba mbalimbali unatakiwa kuzihendo au kuzimudu kwa njia ya vitendo. Maana ukienda shuleni kujifunza, mfano ambao naweza nikautoa, unaweza ukajifunza kuendesha gari, ukajifunzia mazingira ya lami. Katika maisha yako ya kawaida ya kuendesha gari utakumbana na mabonde, utakumbana na maeneo yenye utelezi. Kwa pale lazima utatumia elimu ya vitendo. Ni nini ulikifanya jana ulipokumbana na ile maeneo magumu ya kupita. Kwa utatumia ile elimu, au hata kama mwenzako alipitia elimu mazingira magumu alipokuwa anaendesha kifaa au chombo cha moto alifanya nini? Kwa ile elimu ya kitaa itakusaidia tofauti na theory ambayo uliisoma kule shuleni.
Umezungumzia elimu ya nadharia ambayo ndio theory ambayo umeisema, lakini pia umezungumzia elimu ya vitendo, elimu kujifunza kwa vitendo ambayo ndio hiyo practical. Kwa hiyo moja kwa moja tunakuja kugundua kwamba kumbe mitaala ya elimu ya serikali, mfumo wa serikali ndio unaotufanya sisi tusikose ajira, kwa sababu haitufundishi kufanya kwa vitendo, inatufundisha nadharia, si ndio? Kwa hiyo yapi ni mapendekezo yako kwa serikali?
Mapendekezo yangu kwa serikali kwa sasa hivi, mimi kama muuza kuku Nicholas, mtu wa kawaida tu, kwanza sina cheo serikalini wala sina kazi yoyote tofauti na kujiajiri. Naweza kuishauri serikali wanapokuwa wanafundisha waweke hata vitendo. Ukimfundisha mtu kuendesha gari, mfundishe hata kumwajia hata kazi ndogo kwa kifupi, lakini ukiwa unamfundisha aende hata mazingira magumu, aendeshe gari, aone mazingira wenzake wanatesekaje wanapokuwa wanaendesha gari. Au kama ni mtu amejifunza gari yuko Dar es Salaam, mpe gari kwanza, toka Dar es Salaam nenda hadi Kigali, akiwa yuko kwenye practical, akiwa anafanya vitendo kuangalia namna gani anavyoweza kuendesha gari. Maana tunayo madereva ambao wamejifunzia magari Dar es Salaam, wanapokuwa wamefika mazingira kwetu hapa Rusumo, tunaona wanateseka wakikumbana na miteremko migumu, mazingira yenye mashimo mashimo wanateseka. Lakini wale ambao wamejifunza kwa njia ya vitendo au nadharia, unakuta wamepitia mazingira magumu, wanajua barabara nyingi nini, vitu vingi sana.
Hususan kama wale ambao wanajiunga kwa madereva wenzao kujifunza, baadaye wanaenda kukamilisha kwa njia ya theory au kwa maandishi, kufundishwa kwa maandishi. Kwa hiyo naweza kuishauri serikali kwamba kila kinachofundishwa kwa njia ya theory au kwa nadharia, basi waingize vitendo.
Kumekuwepo vijana wengi ambao wanatamani kuishi au wanategemea kuishi kupitia elimu ile ya shuleni walioipata, yaani kwamba hawaoni njia nyingine sahihi kama si kupitia ile elimu ambayo wameipata mashuleni. Lakini wewe hapo unasema kwamba kwa sasa mimi naishi maisha ya elimu ya kitando inanifanya mimi niishi kwa asilimia kubwa. Vijana nao wanategemea kupitia elimu ya shule ndio waweze kutoboa maisha. Nini ushauri wako?
Naweza kushauri vijana wenzangu, ikiwa ni pamoja na kushauri hata yule ambaye amesoma yuko kijijini anasubiria ajira. Kusubiria kwake ajira si kwamba akae na alale. Anaweza kaangalia katika vile vitu ambavyo alivisomea kule, aje kama ni ufundi, kama alisomea ufundi, alisomea udereva, anaweza kujiunga hata kwa tajiri yoyote, akajiunga pale akamuomba kama mfanyakazi mdogo tu ambaye anaonekana kama hana kisomo kikubwa, ili pale pale atoke pale akiwa ameshajua hata vitendo. Akiwa amejua hata vitendo, ili apate namna ya kuongoza hata mambo yake atakayokuwa akiongoza katika maisha ya kawaida.
Elimu ya nadharia ni nzuri, lakini elimu ya vitendo ndo nzuri kuliko. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata kwamba elimu ya mtaani ndio nzuri sana, kwa sababu inatupa kufanya kwa vitendo kile ambacho tulikisoma darasani. Mpenzi mtazamaji, na wewe pia una la kuongeza kupitia kwenye kudondosha komenti yako, maoni yako na kila kitu ambacho unahisi labda kinaweza ikatoa mchango katika mada yetu ya leo. Tupo na Brother Nicholas, ameweza kutupatia mengi zaidi kuhusiana na mada yetu ya leo. Tunakushukuru sana brother.
Asante sana, asante sana.
Karibu tena siku nyingine.
Nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV, tunaendelea kukusanya maoni kwa wadau mbalimbali kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo ni elimu ya mtaani na elimu ya shuleni, ipi ni bora? Tuna dada yetu hapa, tunataka tusikie yeye anasemaje kuhusu elimu ya mtaani na elimu ya shuleni. Dada, habari?
Ni nzuri. Mi naitwaga Esther Masudi
Mkazi wa
wa Iona Abuba
Yona Abuba. Unahisi kati ya elimu ya mtaani na elimu ya shule ipi ni nzuri?
ya shule.
Kwa nini ya shule?
Maana mtoto akilelewa shule anakuwa na elimu nzuri.
Mtoto akilelewa shule anakuwa na elimu nzuri, lakini ukiangalia maisha yako wewe unaishi kupitia elimu ya shule au elimu ya mtaani?
Amna mi na yani maisha yangu ni sio ya ni ya mtaani kwanza.
Maisha ni ya mtaani na unawalea watoto wako vizuri sana, si ndio?
Na kusoma wanasoma vizuri.
Na kusoma wanasoma vizuri. Kwa hiyo unaona ni elimu ipi ambayo ni nzuri kwako?
Yaani elimu ya shule ndio nzuri, maana hata sijamaliza na mimi nilipitia shule. Hata sijamaliza shule lakini watoto wangu wanasoma, natamani waendelee na elimu ya shule.
Unahisi kwamba kuna sehemu au elimu ya shule inakusaidia katika kupanga mikakati yako, kuamua harakati zako? Unahisi kuna sehemu yoyote ambayo elimu ya shule inakusaidia?
Sana sana inanisaidia sana. Kuna sehemu nafika, kuna mahesabu, kuna sehemu nafika, kuna vitu ambao unaangalia unaona kama ni lazima uandike au usome.
Wewe unawashauri nini wale watu ambao hawataki kusoma wakiamini kwamba elimu ya mtaani ndiyo itakayowasaidia?
Wale watu yani lazima kama ni mzazi asisitize mtoto wake kusoma, maana usipomsisitiza sio vizuri. Ukikaa mtaani hujui kusoma, hujui chochote, ndio shida.
Mama, vijana wengi hususan wale ambao hawajaolewa, wavulana, watoto wa kiume, watoto wa kike ambao hawajaolewa, ambao bado wanaishi nyumbani, huwa wanaacha shule wakitegemea kwamba wataenda mtaani kupambana na maisha, ndipo watakapoenda kuishi vizuri. Unawashauri nini?
Mi kitu cha kwanza cha kuwashauri, cha kwanza ni kushauri mzazi aliyomzaa huo mtoto amfuatilie, aendelee na kusoma. Tunatamani kama yani ungerudi nyuma, ungerudi shule.
Natamani nawe ungerudi shule. Mtazamaji, unasikia kabisa, bila shaka unapata chochote kitu kwa siku ya leo. Yaani kama ingelikuwa inawezekana yeye angerudi wapi? Angerudi shule. Hii inatupa taswira ya kwamba kumbe elimu ya shule ni nzuri sana kuliko elimu ya mtaani. Ndio unaweza kuishi maisha ya mtaani, lakini elimu ya shule kuna nyakati itakusaidia, kwa sababu kuna wakati utahitaji kufunga mahesabu, utahitaji kutuma meseji, utahitaji kuandika na vinginevyo ambavyo mtu anavipatia shuleni. Si kwingineko, ni Dar es Salaam Tanzanite TV. Tunakushauri na sisi kwamba endelea na elimu Ya shule uje kupambana na elimu ya mtaani utakapokuwa umemaliza na elimu ya shule. Tunakushukuru sana dada.
Haya basi, poa, na nyie nimewashukuru.
Asante. Asante. Elimu ya mtaani na elimu ya shule, unahisi kwamba ni elimu ipi bora kwa mtazamo wako mpenzi mtazamaji? Dondosha maoni yako kupitia Dar es Salaam Tanzanite TV, tutakuja kuyasoma na bila shaka watu wengine watajifunza kupitia wewe. Mimi nikwambie kwamba tu elimu ya shule ndo nzuri kwa sababu ndio inayokuandaa na ndio inayokupa wewe fikra nzuri za kuweza kuishi maisha ya mtaani. Ni Dar es Salaam Tanzanite TV na mimi ni wako Terence Habarugia, lakini unaweza ukaniita King Sharif. Lakini pia pongezi za dhati kabisa ziende kwa mwezeshaji wa kipindi hiki ambaye yupo nyuma ya kamera na si mwingine ni Jerome, ukipenda muite Jeyota. Tunamshukuru sana, lakini pia tunakushukuru na wewe. Panapo majaliwa tukutane siku nyingine. Kwa heri.